Na mtazamaji, asante kwa kusalia nasi. Tunaendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara na uchumi, lakini kwa siku hii ya leo tutakwenda kujiunga na mwanahabari wetu kutoka jijini Dodoma, ambapo atatueleza zaidi katika upande wa habari za biashara na uchumi.
Naam, asante sana kutoka jijini Dar es Salaam. Na sasa mtazamaji, karibu sana katika habari za biashara na uchumi moja kwa moja kutoka hapa jijini Dodoma. Jina langu ni Leonard Mwacha, karibu sana. Wanufaika wa programu ya Mama Samia ya utambuzi na urasimishaji ujuzi wamekiri kuwepo kwa mabadiliko ya kiuchumi baada ya kurasimishiwa ujuzi walionao katika fani mbalimbali. Mwandishi wetu Roda Simba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti baada ya kupokea vyeti vya kufuzu mafunzo hayo kutoka Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA Dodoma, wanagenzi hao wakawa na haya ya kusema.
Mwanzo tu nikawa nafanya kazi kawaida, lakini sasa hivi hata nikipata kazi za serikali naweza nikapeleka cheti changu wakaniona wakanipa kazi, kwao nitanufaika zaidi kuliko mwanzo.
Kiuchumi unaweza ukaendelea kwa sababu una cheti, tofauti unavyoenda kuomba kazi mahali unakuwa una cheti. Wanakuambia tunaomba cheti, tutaaminije kama wewe ni fundi mzuri?
Kazi zilikuwa ni chache kwa sababu kuna zingine unalazimika mpaka uwe na cheti. Sasa hivi matumaini yangu ni kwamba kazi zitakuwa ni nyingi kwa sababu tumesharasimishiwa.
Akizungumza wakati wa kukabidhi vyeti vya wanagenzi hao, mbunge wa jimbo la Mtumba ambaye pia ni waziri wa madini Bwana Anthony Mavunde amesema analenga kuwafikia vijana 10,000 hadi ifikapo mwaka 2030, huku mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anthony Kasore akieleza umuhimu wa urasimishaji huo kuelekea dira 2050.
Nyie ni vijana 100 wa kwanza, lakini wengine wote waliobaki, nataka vijana wangu wote wa jimbo la Mtumba mafundi wenye ujuzi wapate cheti.
Kuweza kufikia malengo mpaka 2050, uchumi wetu ukiwa umefika kwenye dola trilioni 1, kila mwananchi anatakiwa anaingiza kipato kila siku. Sasa lazima tuweze kurasmishana, tupeane ujuzi ili kila mwananchi ashiriki kwenye shughuli za kiuchumi.
Asante sana Roda Simba. Kwingineko, mradi wa usafiri jumuishi endelevu katika jiji la Dodoma DIST wenye gharama ya takriban bilioni 500 unatarajiwa kwenda kuchechemua biashara na uchumi wa wakazi wa jiji hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Kuringe Mongi.
Akizungumza na kituo hiki katika mahojiano maalum, mtaalamu wa DIST kutoka wakala wa barabara nchini TANROADS Bwana Julius Luhoro alisema
namna ya kuingia katika jiji la Dodoma na kutoka itakuwa rahisi kwa sababu tunakwenda kuwa na njia mpaka 6, na hivyo unaona kabisa kwamba ule usafiri wa kutoka hatua moja hadi hatua nyingine utarahisishwa.
Bwana Luhoro akaweka wazi jinsi waendesha bodaboda nao watakavyonufaika.
Maafisa usafirishaji bodaboda ambao kwa sasa tumeona wanachukuliwa kama kero kwamba hawana eneo la kupita, anapita sehemu ya watembea kwa miguu, watapita kwenye magari, watajichunga. Sasa tunakwenda kuwawekea pia miundombinu ambao eneo maalumu wao watahitaji kupita huko.
Aidha, DIST inakuja na mfumo mpya wa usafirishaji ndani ya jiji la Dodoma. Mtaalam kutoka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA Bwana Ezekiel Emmanuel anafafanua.
Hakikisha kwamba huduma inayotolewa ni huduma yenye kukidhi matakwa ya watumiaji. Kwa hiyo katika aina hii ya utoaji wa huduma ni aina ambayo tunaenda kuwaunganisha sasa wale watoa huduma waliopo kuwa katika mfumo wa eza kampuni au ushirika.
Lakini akawahakikishia wamiliki wa daladala kuwa biashara zao hazitapotea
na hakuna mtoa huduma ambaye biashara yake itapokwa. Kwa hiyo hawa watoa huduma waliopo ndani ya mkoa wa Dodoma wote kwa ujumla watakuwa ni pati ya mradi huu.
Asante sana Kuringe Monge. Halmashauri ya jiji la Dodoma limewahimiza wafugaji kuzingatia kanuni bora za ufugaji na kutumia wataalamu wa mifugo ili kuongeza uzalishaji na kupata faida katika shughuli za ufugaji. Afisa mifugo wa jiji la Dodoma Bi Mary Focus amesema wanaendelea kutoa elimu kwa kuwapatia huduma za kitaalamu ili kuongeza uzalishaji wa mazao yatokanayo na mifugo.
Hapa uzalishaji wenye tija tunahamasisha mwananchi kufuga mifugo michache yenye kuzalisha. Mfano kama ng'ombe wa maziwa, anakuwa na ng'ombe wa maziwa wachache ambao wanatoa maziwa mengi.
Kwa upande wa wafugaji wa ng'ombe, mbuzi na sungura, wamebainisha namna elimu hiyo inavyowasaidia kufuga kibiashara na kujipatia kipato.
Kwanza mfugaji anaweza kupata nyama kutegemea na aina ya sungura aliyowafuga, lakini vile vile anaweza akapata mkojo wa sungura Ambao unatumika kama kiuatilifu shambani, lakini unatumika pia kama organic ambayo ni mbolea ambayo ni rafiki kabisa wa mazingira.
Mpaka sasa tunazalisha maziwa, tunapeleka sokoni na soko kubwa letu la maziwa tunapeleka mjini hasa kwenye mahoteli. Lakini pia kwenye upande wa mbuzi pia tunafanya ufugaji wa mbuzi ambao tunanunua vijijini, tunakuja tunawalisha kidogo wananenepa, then tunapeleka.
Naam, kwa taarifa hiyo ya masuala ya ufugaji, na sasa tunakwenda kutazama viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Naam, kufikia hapo hatuna la ziada katika upande wa habari za biashara na uchumi kutoka hapa jijini Dodoma. Jina langu ni Leonard Mwacha na sasa nikurejeshe jijini Dar es Salaam kuendelea na taarifa ya habari.
Naam, shukrani sana Leonard Mwacha kwa mkusanyiko wa habari hizo za habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, na ndivyo inavyotutamatishia upande huo. Muda mfupi ujao tutakuja kujiunga hapa na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani akija hapa kutupasha zaidi. Endelea kusalia nasi.